So ladies and gentlemen, kuna pesa ambayo wewe kama mwajiri uliajiriwa unafaa ulipwe hiyo pesa endapo utakuwa ile kazi unaenda, yani ndio mwisho wa siku yako ya kumaliza ile kazi. Kuna pesa mbali na mshahara wako unafaa ulipwe, of which watu wengi wamezoea kuita hiyo pesa pesa ya vacation, ama watu wengine wanasema ni pesa ambayo nimepewa niende nikatumia wakati wa vacation, lakini for real sense haitwi pesa ya vacation, ni end of service gratuity. Yani end of service gratuity ni pesa ambayo wewe kama mwajiri uliajiriwa, special nataka kuongelea kuhusu wale ambao wameajiriwa Qatar, wanafaa walipwe. Sasa leo nataka tuongee kuhusiana na hino hela, tujue ni pesa ngapi unafaa ulipwe, na hino pesa wewe utajua je, umelipwa sawasawa ama umedhulumiwa, na ni vipi utapiga hesabu ili ujue ile pesa uliolipwa ni sawasawa, na ni nani ambaye anastahili kulipwa hizi pesa, na hivyo hivyo basi tujue ni miaka mingapi mtu anastahili kupewa hizi pesa, ama akimaliza miaka mingapi ndio anastahili kulipwa hizi pesa. Sasa jina full ya hii pesa inaitwa end of service gratuity. End of service gratuity ndio pesa ambayo wewe, narejelea tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, wewe pesa of end of service gratuity ndio pesa unafaa ulipwe mbali na mshahara. Na pesa nyingine ambayo unafaa ulipwe pia, kuna ile pesa tunaita ya sick leave. Pesa ya sick leave, kama utakuwa haujaenda zile sick leave zako ambazo umepewa na kampuni yako uende kundani ya mwaka mmoja, hizo pesa unastahili ulipwe mwenyewe, utie ndani ya mfuko. So this is how it goes. Tunaweza kuangalia eligibility of service gratuity, yani wale ambao wanastahili, wale ambao yani they deserve to get this amount of money. Wanasema employees in Qatar are entitled to receive gratuity payments at the end of their service. Whether they resign or receive termination letter, they become eligible for gratuity pay. Yani inamaanisha endapo ile kampuni ama pale mahali ambapo unafanya kazi utafutwa kazi kwa sababu either umekosea ama umefanya blunder fulani, ama ile kampuni imeisha, ama ile kampuni imekosa kazi mahali kwa kuweka kazini, wewe unastahili kupewa hino pesa ambayo inaitwa gratuity. Na endapo utaresign wewe mwenyewe umechoka tu na ile kazi, umesema nimechokana na hii kazi, niacha ni resign zangu nyumbani. Once ukiresign pia hiyo pesa yako unastahili kulipwa. Lakini sasa hapa kuna kujelea kwamba unaenda zako vacation. Kama unaenda zako vacation na usiulizie hii pesa, usiitishe hii pesa, ukienda zako vacation kama hautarudi tena kwa hiyo kampuni, ujue wewe na hiyo story, hiyo hela itakuwa imeisha hivyo. Laws related to end of service, ambazo hizi ni zile rules ambazo ni laws ambazo zimewekwa. Anasema according to labor law article 54 of law ya Qatar, that is 14 of 2004, in additional to any sums to which the worker is entitled upon expiry of his service, the employee shall pay end of service gratuity to the worker who has completed employment for one year or more. The gratuity shall be agreed upon by the two parties, provided that it is not less than 3 weeks' wage for every year of employment. The worker shall entitled for gratuity for fraction of the year in proportion to the duration of employment. Nitaelezea hapa kwa ufupi kwa Kiswahili vile ambavyo kumaanisha kwamba haya masuala yote, lile ambalo ni muhimu ambalo tumesoma ni kwamba endapo utamaliza zile siku zako baada ya mwaka, nitasema hivyo, sio lazima umalize miaka 2, lakini baada ya mwaka, that is plus zero of which it's one year and above, hii kampuni yako ama huyu mtu wako aliyekuajiri anastahili kukulipa pesa kulingana na ile siku ama ile miaka umefanya kazi na yeye, na sana sana ama ile ambayo inafaa kustahili haifai kuwa chini ya mshahara wa wiki 3 endapo utakuwa umefanya kazi ndani ya mwaka. Sasa tukianza kuangalia, tutaka tuangalie calculation, tupige mahesabu ya calculation ya vipi ambavyo unastahili kulipwa endapo utakuwa umemaliza mwaka mmoja na hiyo kampuni, ama umemaliza mwaka mmoja na huyu mwajiri wako ambao ufanya kazi na yeye, au umemaliza miaka 2, miaka 3, miaka 4, 5 years, 10 years, 20 years plus. Tunataka kuangalia ni pesa ngapi ambazo unastahili wewe kulipwa taslim. Wanasema hivi 0 years, yani 0 to 5 years, I'm sorry, there's no 0 years. 0 to 5 years anafaa kulipwa 21 days in a year, yani 21 days per year, wage per year alipwe pesa zake, na 5 years to 10 years anafaa kulipwa 28 days. Nitaelezea vizuri. 10 to 10 years anafaa kulipwa 35 days. 10 plus, 20 plus years and above, yani miaka 20 kuendelea, unafaa kulipwa 42 days, siku 42. Sasa nataka tufanye calculation ya hizi miaka ambazo zimewekwa hapa. I'll do simple calculation, alafu nitakupeleka kwa board nikuonyeshe vile ambavyo ana calculate. It's as easy as possible, kwa sababu ukiingia kwenye Google pia hapo kwenye hizo stories za labor laws unaweza ukaweka tu hapo details zako na itakucalculatia, lakini lazima uwe umeweza kusoma Kiarabu, umeweza kusoma Kiarabu, kwa sababu hiyo option iko na Arabic peke yake, hiyo option haina English. So it's like this, eh? Per each year 0 to 5 years, per each year 0 to 5 years wanakulipa, per each year 0 to 5 years wanakulipa 21 days. So kama umefanya kazi within 1 year au umefanya kazi within 2 years, na inategemea ule mshahara wako ambao unapata wewe, kama wewe salary yako ni ngapi. Sasa hapa nimechukua mifano miwili ya mshahara wa 1000 na mshahara wa 1500. Nataka kuangalia huyu mwenye anapata mshahara wa 1000 anafaa kupata end of service gratuity ya shilingi ngapi, of which nikaileta hapa nikakwambia 1000 Qatar Riyal anafaa kupata mshahara hivi. Inachukua ile 1000, 1000 yako ujue kwenye hii 1000 ndani ya siku moja unalipwa shilingi ngapi, ama ndani ya siku moja ni pesa ngapi ambayo wewe unalipwa. Of which utachukua hiyo 1000 uigawanye kwa 30, kwa sababu utajua mwezi una siku 30, 31, ama mwezi mmoja na siku 29, that is February, lakini tuende tu roughly kwa 30 days, of which it's 1000 divided by 30 days, of which utapata ngapi? Utapata 30, of which kila siku huyu mtu ambaye anapata mshahara wa 1000 kwa kila siku anapata shilingi 30, anapata rial 30. Sasa kama rial 30, na umeambiwa hapa juu ya kwamba mtu ambaye amemaliza miaka 5 kuja chini anafaa apate mshahara wa kila mwaka siku 22, siku 21. Utachukua zile 30 rial umultiply by 21 days, of which tukishachukua 30 rial multiply by 21 days utapata 630. 630 rial, 630 ndio pesa ambayo unastahili kulipwa wewe kama mfanyaji kazi endapo utakuwa unapata mshahara 1000, end of service yako ndani ya mwaka mmoja unafaa ulipwe 630. Sasa kama umepiga miaka 2 utachukua 630 u times 2 ama u multiply by 2, that is kama umeanza miaka 3 630 times 3, kama umeanza miaka 5 630 times 5. Hiyo ndio pesa yako ya gratuity ambayo unaipata. Twende kwa mshahara wa 1500. These are just two example ambazo nimefanya. 1500 salary, huyu mtu kama huyu atachukua 1500 a divide by 30 days kwa mwezi huo ili apate siku ngapi? Siku moja analipwa shilingi ngapi? Of which akifanya 1500 akidivide by 30 atapata siku moja analipwa shilingi 50 rial, analipwa 50 rial. I'm sorry, nimezoea kutumia hiyo shilingi shilingi shilingi, lakini hizi shilingi hizi ni rial. Mtu kama huyo atakuwa analipwa 50 rial. 50 rial ili ajue ndani ya mwaka mmoja anafaa alipwe end of service ya shilingi ngapi, ya rial ngapi? I'm sorry, atachukua 50 rial multiply by 21 days, of which atapata analipwa 1000 na shilingi 50, yani 1050 rial. Sasa anachukua 1050 rial a multiply by number of years ambayo ameishi kwenye ile kampuni, atapata kama ni miaka 2 atachukua hiyo 1050 times 2, kama ni miaka 3 1050 times 3, kama ni miaka 4 hivyo. It's simple as that. So once ukishafika kule ni rahisi, unafanya calculation yako hata before upate pesa yako. Ukipata iko chini, unaenda na hii sheria, unamwambia mimi pesa yangu nimemaliza miaka 2, nafaa nilipwe pesa kadhaa kadhaa kadhaa, kwa sababu kwa mwaka nafaa nilipwe mshahara wa siku 21. Good. Tujaribu ku explain ya 10 years. 10 years utachukua, kwa sababu 10 years unafaa kulipwa 28 days. So hapo utachukua ule mshahara wako kama ni 1000, uchukue mshahara wako 1000 udivide by 30 upate ile pesa yako ambayo ni 30 kwa siku, umultiply by 28. Utajua kwa kama umaliza 5 years and above utakuwa unalipwa pesa ngapi within a year. It's easy as that. Kama ni 10 years, more than 5 years, twende. So kuna pesa nyingine mbali na mshahara, tumeanza tumesema this is end of service amount. So kuna hii sick leave. Sick leave ni Siku ambazo umepewa wewe kama mfanyaji kazi, special tunaongea kuhusu wale ambao Qatar. Kama wewe ni mfanyaji kazi ambao unafanya kazi Qatar, either ndani ama kwa kampuni, kuna siku zako either 10, 5, lakini sana sana huwa ni 10 days sick leave. Ndio watu wengi, kampuni nyingi wanawapea wafanyaji kazi wao kulingana na sheria ambazo zimewekwa. Sasa utapata watu wengi labda wanaweza maliza hata mwaka, mashallah, wakawa hawajagonjeka, si wagonjwa, hawajawahi lala kwa sababu ya ugonjwa, yani hajaichukua sick leave. Sasa kama utakuwa haujaichukua sick leave, hizi siku zako zote 10 utalipwa extra amount of those days, wanalazima wakulipe. So watachukua hizo pesa za sick leave na wachukue pesa za end of service na wachukue ule mshahara wako wa ile siku ama ule mwezi ambao utakuwa hawajakulipa, ndio wanafaa kukulipa, unaenda zako nyumbani, wanachukua kwa pamoja, wanakubandika nazo. Ndio maana utapata watu wengi kutoka Qatar kama wanaenda zao nyumbani, utapata wamebeba pesa nyingi. Mtu anafikiria ni pesa alizopewa kama baraka ama ni pesa alizopewa kama charity ama amesaidiwa, lakini hajui ni haki yake, lazima apewe, lazima aokote. Na most of the people huwa sana sana nitasema wanaibiwa ama kwa sababu hawataki kufuatilia hizi vitu. That's why I decided, jana niliona mtu ameniambia, "Can you please explain on benefit of working for 5 years under one boss ama under one company?" That's why I decided to bring for you this. Sasa najua I have a lot of fans from Saudi Arabia 966. Hello. Najua pia kuna maswali nataka kuniuliza, waniulize, je, sisi twalipwa ngapi? Aha, half month salary rule ya Saudi Arabia, yani hii end of service gratuity ni half salary, yani half month salary, unafaa kulipwa nusu ya salary yako. Hii ni sheria ya Saudia sana ongelelea sahihi. Wanasema hivi: end of service gratuity in Saudi Arabia workers ama employees, half month salary rule. According to Saudi Arabia labor law, employees with unlimited term contracts are entitled for gratuity equivalent to half month salary for each of the first 5 years of the service, followed by one month salary for each subsequent year. Sasa ni rahisi sana kwao kwa sababu japo ni kidogo, si kama hii ya Qatar. Ya Qatar amekwambia unalipwa 21 days, that is more than half of the salary. Sasa utapata mtu wa Saudi ambaye analipwa 1,000, gratuity yake baada ya miaka 2, nieleweke, kama unalipwa mshahara 1,000, gratuity yako baada ya miaka 2, wewe hakuna mahesabu mengi, jua ya kwamba mshahara wako ndani ya mwaka mmoja unalipwa nusu ya mshahara wako ndani ya mwaka huu. Kwa hivyo kama unapata 1,000 mwaka mmoja, wewe unafaa kupewa 500. Miaka 2 unafaa kupewa 1,000. Miaka 3 unafaa kulipwa 1,500, kwa sababu kila mwaka utakuwa unapewa 500, 500, 500. Na kama unapata mshahara wa 900 mwaka mmoja, unafaa kupewa hii end of service ya 450 mwaka mmoja. Miaka 2 ni 900, miaka 3 ni 450 times 3. It's easy as that. Na endapo utakuwa umefanya miaka 5 kuendelea, basi wanakwambia kila mwaka utakuwa uko entitled na one month salary. Kwa hivyo kama unalipwa 1,000 na umemaliza miaka 5, utachukuliwa 1,000 mwaka mmoja, 1,000 mwaka wa pili, 1,000 mwaka wa tatu mpaka miaka 5, of which utakuwa umegain 5000 Saudi riyal. Sasa kuna swali lingine bado narudia tena kwa watu wa Doha, Qatar, that is 974, ambalo litakanganya na staki nieleweke makosa. Kuna watu wanaenda vacation after 2 years, 3 years, 4 years, labda mtu anamaliza labda 7 years ndio vacation. Hapa acha nikwambia kwamba kama unaenda zako vacation, hii end of service gratuity itakuwa calculated, upewe pesa zako at any time ambao utakuwa unaenda vacation, not unless uambie ya kwamba hiyo pesa iekeni, mimi nitaenda, utakuja nipa ama utakuja nipa kama naenda zangu kabisa kabisa, of which it's not, yani sidhani kama ni kitu ambacho naweza nikashauri watu wafanye. That's why unaona unaweza piga kwa kampuni, unaweza piga 10 years, lakini ile time ukitaka kwenda zako nyumbani unapewa tu pesa miaka 2 ama pesa miaka 3. Kwa sababu gani? Ujue ulikuwa ukienda vacation, each and every time ukienda vacation hii pesa inakuwa calculated na wanakupa pesa yako pale. Kama umemaliza miaka 3 watafanya calculation yako ya 3 years wakupe hiyo pesa. So ukienda zako vacation wamefunga chapter, ukisharudi wanafungua chapter mpya tena. That's mean ya kwamba itabidi ufanye kazi miaka 2, 3, 4 ili wakufanye calculation tena wakupe ile hela. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. So it's easy as that, na nafikiri nimeeleweka vizuri. Sidhani kama there's somewhere ambayo nimefanya blunder, and if there's something that I've nimekosea, then Comment down hapo, dondosha comment yako hapo uelezee, na kama umekubali pia dondosha comment yako hapo uelezee, na kama umefurahia zaidi pia dondosha comment yako hapo uelezee. The next video ambayo inafuata sasa hii ni calculation kwenye board, ufuatilie. 0 to 5 years, kama umefanya kazi ndani ya hii, kama umefanya kazi either kuanzia hapo ulipoingia mpaka ukaingia miaka 5 chini yake, yani back hapa, ikienda zaidi ya hapa ni mambo mengine, lakini kama imeshuka miaka 5 kuja chini, na tutaka tuangalie mshahara wa, tuanze na let's say mshahara wa 1000 Qatar Riyal, eh? Qatar Riyal 1000, mshahara wa 1000 Qatar Riyal, alafu huyu mtu au amefanya kazi ndani ya miaka 2, 2 years, amefanya kazi ndani ya miaka 2, anafaa kupewa end of service ya shilingi ngapi? Tukasema tutachukua hii 1,000, 1000, tutachukua hii 1,000 tui divide by 30 days, tui divide by 30 days ili itupe ngapi? 1000 divide by 30 utapata 30 point something, eh? Utapata 30 point something hapo chini, of which tuna na hiyo 30 peke yake. These are only 30 riyal ambazo hizi ni daily. Daily utakuwa unalipwa 30 riyal, of which tumesema ya kwamba mtu ambaye ana miaka 5 kuja chini anafaa kulipwa siku 21, 21 days, anafaa alipwe siku 21. So kama anafaa kulipwa siku 21, kwa sababu anafaa kulipwa siku 21 kwenye mwaka mmoja, basi utachukua hizo siku 21 umultiply by 30 riyal ili upate hiyo shingapi? 630 per year. This is per year. Sijui kama nitaeleweka hapo. This is per year, I'm sorry. So one year within this 0 to 5 years anafaa alipwe 630, of which kama amefanya miaka 3 ama amefanya miaka 2 itakuwa 630 times 2. Kama amefanya miaka 3 itakuwa times 3. Kama amefanya miaka 4 itakuwa times 4. It's easy as that, nafikiri nimeeleweka. Na kama let's assume sasa, tatizo bodi yangu leo haifutiki, mtanisamea kwa hapo. Kama amefanya kazi let's say for Qatar Riyal alikuwa analipwa mshahara wa 1,500, itakuwa tuingie hapa, nafikiri mwaona hapa 1500 analipwa, huu ndo mshahara wake 1500 per month. Itabidi a divide huu mshahara wake kwa siku 30 ili ajue kwa siku moja analipwa pesa ngapi, of which kwa siku atakuwa analipwa shilingi rial 50, 50 rial, I'm sorry to say shilling, nimesema 50 rial, of which 50 rial kwa sababu yeye amefanya kazi miaka 5 kuja chini, anafaa alipwe 21 days per year, of which ata multiply by 21 days, ambapo atapata analipwa 1050 rial kwa mwaka. Sasa ata multiply na ile miaka ambayo amefanya kazi na ule mwajiri wake ama na yule boss wake pale mahali ama kwa kampuni yake. Kama amefanya kazi miaka 2 ata multiply by 2, kama amefanya kazi miaka 3 ata multiply by 3, hivyo mpaka apate ile pesa yake taslimu ambayo stahili kulipwa akiwa Qatar. Na nimesema kuhusu Saudi Arabia, tumesema it's half salary for those who have worked for 5 years below, yani 5 years below wanafaa kulipwa half salary per one year. Kwa hivyo kama amefanya kazi miaka 2 peke yake ndani ya Saudi Arabia na unalipwa mshahara wa 1,000 na umefanya kazi miaka 2, watachukua ile mshahara wa 1,000 watagawanya mara mbili, of which itakuwa 500. Sasa watachukua 500 wa multiply by 2 kwa sababu umefanya miaka yako miwili, watapata 1000, of which wewe kama umemaliza miaka yako miwili ndani ya Saudi Arabia na kama unalipwa mshahara 1,000 utalipwa 1,000 kama end of service gratuity, na kama unalipwa 900 utafanya the same calculation ili upate pesa yako. Nafikiri hii ndio calculation ambayo kila mtu anafaa aende nayo kwenye ofisi ama ile wakati unalipwa pesa zako za end of service, na kama endapo utakuwa haujapewa pesa zile sawasawa, muelezee hii sheria, na ukishamuelezea hii sheria mwambie yeye akueleze amekulipa hiyo pesa yake kivipi. Najua utapata jibu lako sahihi na hautawahi rambwa tena. So yule ambaye alikuwa ameuliza benefit of working 5 years ama less than 5 years ni gani, especially kufanya kazi Qatar, this is the So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, Like and share the video.